Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali la msingi tumesema umuhimu huo upo, lakini kuhusu cheti cha kuzaliwa ili itakuwa la kisheria, lazima sheria yetu ya NIDA irekebishwe, sheria ya kitambulisho cha taifa, kwa sababu sheria ile inatambua mtu anayestahili kupewa kitambulisho ni yule aliyefikisha miaka 18 na kuendelea, lakini anayezaliwa leo anastahili kupata kitambulisho cha kuzaliwa. Kwa hivyo tutajitahidi katika marekebisho hayo kuweza kulijumuisha swala ambalo Mheshimiwa mbunge amelihoji. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali haioni haja ya kuondoa matumizi ya kitambulisho cha taifa wakati serikali haijajipanga kuwapa wananchi wake vitambulisho na kuondoa usumbufu unaowapata wananchi wake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Venant Daudi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hoja anayojaribu kuihoji inatokana tu na changamoto tulizozipata. Jambo linalotia faraja ni kwamba katika bajeti hii tunayoendelea kuitekeleza, serikali imeweza kutoa fedha zote zaidi ya bilioni 40 zilikuwa zinahitajika ili kumlipa mkandarasi na hatimaye aweze kuzalisha vitambulisho. Kwa hiyo nimpe assurance Mheshimiwa mbunge kwamba mara vitambulisho vitakavyozalishwa, Watanzania wote ambao walikuwa wako kwenye backlog hawajapata vitambulisho watapata vitambulisho vyao. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rehema Migila, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Wananchi wa Ulyankulu ambao walipatiwa uraia wana cheti cha NIDA mara kwa mara wamekuwa wakiambiwa watanyang'anywa kitambulisho chao cha NIDA. Je, ni sababu zipi ambazo zinapelekea wananchi hawa kutishiwa kunyang'anywa vitambulisho vyao vya uraia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Migila kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatuna utaratibu wa kumnyang'anya kitambulisho mtu aliye na sifa za kupata kitambulisho hicho. Sasa kama pana mamlaka au afisa yote wa serikali anawatishia kwamba atawanyang'anya, tuombe tu Mheshimiwa mbunge atupatie hizo taarifa ili tuweze kuzifuatilia kwa umakini kuona sababu na nini zinasababisha watishiwe hivyo, lakini utaratibu huo haupo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya